In the parliament.
Sawa sawa, Paul. Paul.
So Mr. Speaker, nadhani tulikuwa tunaongelea
Order, order, hata ni Paul. Paul ameingia saa hii. Acha ni Paul.
haya ni mjibu.
Najua uko na hiyo ni hamu ya ku. Najua Kamau, tulia Kamau. Uko na Paul. Tumeuliza tu simple question. You as a Kenya, ulienda kupiga kura, kuna watu ulipiga kura na umeapishwa. Wamemaliza 3 years kwa uongozi. Ni nini ya muhimu yenye unaona wamekusaidia? Kama wewe ni mtu wa two term. Kama wewe ni mtu wa one term, kuna vitu zenye wanaongelea vitu mbaya zenye serikali imefanya nini?
Insecurity
Sasa anaongelea about the insecurity yenye serikali imeshindwa. One of them anataja.
Asante sana Mr. Speaker, napiga sasa na fact ndio maana nataja. Lakini Speaker usijali, anaitwa Paul Chrome. Unajua Chrome? Unaelewa?
A question. Hiyo ni ya pili, lakini sasa hivi tutapunguza questions.
Yeah, here comes my question. The MP in front of you has alluded that this have been happening.
Which MP?
You are MP, you are in parliament, you are debating.
I'm not an MP. I'm a member. I'm a member.
You are a member, yes. You are No,
So say a member.
You don't know who you are.
member of parliament.
Just a member. I'm just a member.
Okay, a member here.
Kamau, order, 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 order. Order.
No, I'm just a member.
Order. Kamau, si ulisema juzi hapo unataka kusimama.
I'm a MCA. MCA.
MCA is a member of parliament for the county assembly.
County Assembly.
Yes, so he's an MP.
The MCA here,
Continue.
Yes.
a member here, has alluded that the killings have been happening.
Yeah, just yeah.
And so far, no report has been produced to affirm who has been doing the so, who was responsible of the killing. At the same time, he is alluding that the government is killing these people. Now that is,
I've not said the government is killing the people. This government. So
be a good listener, get the question. Yeah, you hope you got
you are to summarize.
Order, order, Kamau Kisumu.
Bwana, stop crying. You don't know why you are here.
Order, order, Kamau. What the difference between this government and the government?
Okay. I don't like discussing with the people who don't know themselves and don't have decorum when we are discussing.
Uliza swali.
Summarize, bro.
The question is, number one, you have alluded that this has been happening and there is no report produced so far to affirm who has been killing these people. At the same time, you are alluding that this government has been killing these people. Now, when you don't have report, how did you know that it is this government that has been killing these people? Yet, from the one side of your mouth, you don't have the report. From the other side of the mouth, you are affirming to know everything of who has been killing these people.
Unaelewa Kiswahili au ni Sudanese?
Order, order, Kamau.
Mr. Speaker,
Jibu, yes, mali.
ama niongee English ndio usikie. Mr. Speaker, nimesema kitu moja.
Yes.
Nimesema hii serikali venye tunaenda hivi na watu wapati haki yao. Ong'ondo Were aliuawa. Hiyo report sasa imenyamaza hivyo. Albert Ojwang aliuawa hapa. Hiyo report imeenda hivyo. Baba yake amepiga asante, mmenipea 2 milioni. Unasikia? Tena hii tena imefanyika. So hii serikali kama hizi vitu zinafanyika na watu wana assume tunaenda wapi na tumetoka wapi? Hiyo ni kitu ya kwanza. So nikiendelea governor Nairobi, Mr. Speaker, tumepanga na tukaona William Samoei Ruto ako sawa hapa venye anapeleka wa Kenya, lakini hapo juu ndio yuko sawa. So William Samoei Ruto yuko kwa president, hii president imemshinda. Tafadhali, hatuna ubaya na William Samoei Ruto na wale ma advisors wake wale wenye wako na yeye hapa, tunawaomba Embakasi East tuweke Sakaja, governor ya Nairobi tuweke William Samoei Ruto, alafu MP wa Embakasi East akuwe deputy wa Munyoro na mpige kura hivyo.
Order, order.
So relax Mr. Speaker, nakwambia kulingana na fact. Fact ni hii. Najua nyinyi mmekuwa mkipinga watu wa Central. Mimi acha leo niwaambie with the fact. Kama venye mko hapa hivi 80% ya nyinyi mnalala kwa hizi nyumba za Wakikuyu.
Nalipa. Hatulali bure.
Hiyo ni kitu ya kwanza. Hiyo ni kitu ya kwanza. Ya pili, amlali bure, mnasema amlali bure. Amlali bure. Hao watu wa Central lazima muheshimu. Lazima muheshimu hawa.
Order, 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 order. Wewe uko na swali?
Lazima muheshimu hawa.
Wewe.
Kitu ya kwanza, Nyinyi mnasema ra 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 hapa, na kama Mjaluo kuna plot before one week ifike ashakupigia mlango kifuli.
Wewe mtu wa nini?
Kwani nyumba yako?
Saba ya Masai gani? Wakati wao walikuwa wanakuja kununua shamba hapa, wajenge nyumba yao, alafu mnakuja hapa mnatuza watu Central. Hatutakubali kitu kama hiyo. Heshima ikue na tuache ukabila hii Nairobi. Na tunasema coming 2027, tafadhali nyinyi vijana mreport kwa chama ya one term. Hii chama za one term tunahitaji vijana wengi. Tunahitaji vijana wengi wakuwe MCAs, wakuwe MPs, wakuwe governors, wakuwe senators. Na chama yangu ya DCP ukikuja nitakuregister bure. Na nitakuonyesha mwelekeo na nitakwambia njia inafaa ufuate.
Sawa sawa.
Na kwa sasa hivi nikimaliza, Mr. Speaker, watu kama DCP tunahitaji watu 100. Kama huna kazi niangalie hapo kando. Nifuate hapo kando. Kuja na ID yako hapo kando.